Biashara ni elimu. Mfanya biashara yoyote, kuanzia na mjasiriamali mpaka mtu ambaye anaongoza biashara ambayo tayari imekuwepo kwa muda mrefu, ana sifa moja kubwa: huwa anajifunza daima. Kila siku anajifunza kitu kipya. Mfanyabiashara ambaye hana tabia ya kujifunza, mara nyingi anafika mahali atakwama. Kwa nini? Kwa sababu mazingira ya biashara yoyote ile, hata kama ni kukuuza tu mandazi, huwa yanabadilika kila siku. Kwa hiyo mfanyabiashara mzuri ambaye anafanikiwa ni yule ambaye ana uwezo wa kuyasoma mazingira yake, kusoma biashara yake na kupata majibu sahihi na kufanya maamuzi sahihi ili biashara yake iweze kusonga mbele. Kwa hiyo biashara ni elimu, ndio, kwa sababu yule anayefanya biashara ni lazima awe na sifa ya kujifunza. Kuna kiasi fulani cha ujuzi kinachotakiwa kujua kwamba jambo hili nikilifanya hivi kwa wakati huu mahali hapa litafanikiwa. Sasa huo ujuzi wakati mwingine sio lazima usomee darasani. Darasani wanafundisha, lakini kuna wengine ambao wanao kwa asili, yani naturally. Lakini hata kama hukuzaliwa na hicho kipaji, elimu unayoipata katika kutenda huwa ina uzito zaidi kuliko kile kipaji cha kuzaliwa. Na by the way, kikawaida kipaji usipokitumia vizuri huwa kinakufaga, watu hawajuagi. Vipaji vina expire. Kwa hiyo usipotumia kipaji chako vizuri na kukiendeleza na kukiboresha na kukiimarisha na kupata mbinu mpya, kipaji huwa kinakufa. Mfanyabiashara huwezi kuwa mvivu. Mfanyabiashara lazima uwe na juhudi sana. Unafanya kazi mpaka wengine wanakuona kama vile huna akili nzuri. Huyo ndio anayefanikiwa. Lazima uwe ni mtu ambaye unapenda kujifunza kila mara. Mfanyabiashara pia ni mtu ambaye ana focus au ana udhabiti wa mtazamo. Anajua anachokitaka na vitu vingine vidogo vidogo havimuondoi katika yale maono aliyonayo.